Kwanza nitumie nafasi hii kupongeza sana serikali kwa kuliona hili kwamba sio kila mtoto ambaye ameshindwa kumaliza shule darasa la 7, kidato cha 4 ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu au kwa sababu alitaka kufanya hivyo. Wamekuwepo watoto ambao walikuwa na nia ya kusoma lakini mazingira magumu yaliyosababishiwa na watu wengine yakafanya kushindwa kusoma. Kwa hiyo serikali kuruhusu watoto hawa kuendelea na shule tena katika shule za serikali ni jambo ambalo mimi naliunga mkono, lakini pia kuruhusu watoto kurudia shule, kwa sababu mimi nataka kusema maprofesa wengi tulionao sasa hivi walirudia madarasa, wengi walirudia madarasa. Wote unaoona sasa hivi ambao ni maprofesa na madaktari huko nyuma walirudia madarasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali haipotezi chochote. Kwa hiyo imefanya maamuzi sahihi wakati sahihi, tuwaache watoto wa Tanzania wasome.
Sana mwandishi wa habari, majina yangu naitwa Bartolomeo Kristiani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chato. Ninatoa kwanza pongezi kwa waheshimiwa marais wote wawili, Mheshimiwa Museveni pamoja na mama yetu Mama Samia. Kwa kweli tunawapenda na tumewapongeza kwa kazi nzuri walioweza kuifanya siku ya leo. Lakini pia ninachotaka kusema kuhusu mambo waliyosema kuhusu watoto walioacha shule, watoro, wanaobeba mimba, kwa kweli watakuwa wametupa fursa, kwa sababu watoto wetu wengi walikuwa wanabaki vijijini. Lakini kwa hali ya sasa hivi watoto wetu wote watapata elimu, kwa hiyo Tanzania itakuwa imejaa wasomi tu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo. Lakini pia ninachotaka kusema, Mheshimiwa Rais ameweza kusema kwamba atatujengea mashule mengine na ameweza kutoa fedha, ametupa fedha nyingi takribani bilioni 3 milioni 680 katika kujenga vyumba vya madarasa katika wilaya yangu ya Chato. Kwenye zile fedha tulizopewa nimeweza kujenga shule 13 mpya za sekondari. Kwa hiyo shule kwenye wilaya yangu mimi inawezekana ninaongoza katika nchi nzima. Fedha nimezitumia vizuri na madarasa nimeongeza, na zile fedha wakati zinaletwa zilikuwa ni kujenga vyumba vya madarasa tu, sio kuweka ofisi. Lakini mimi nimeweka ofisi na nimejenga na vyoo. Kwa hiyo shule zangu zitakuwa ni nzuri sana. Kwa kazi ambayo imefanyika leo, kwa kweli nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuahidi kutuongezea fedha kwenye shule ya Museveni. Shule ya Museveni ni shule ya medium. Kwa hiyo hii shule itakuwa kwenye mchepuo wa Kiingereza, itapata fedha, italeta maendeleo katika wilaya yangu, kwenye wilaya ya Chato. Ninachofanya sasa ni kuhamasisha wananchi waweze kuleta watoto, tutaweka bei ndogo kwa ajili ya kununua chakula na mahitaji ya shule ili watoto waweze kusoma. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana.